Yes, shukran sana kwa kutuchagua na kuichagua AzamSports1HD. Karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, Michael Fidely pamoja na Msikula Leonard, miongoni mwa wachambuzi bora kweli kweli ambao nitakuwa nao hii leo kwenye jopo. Lakini miongoni mwa siku bana ambazo nimefurahi na amani ya moyo na vibe ni leo, ila sijui nina vibe kwa sababu gani, ila nina vibe sana. Sasa nikijaribu kutafakari kwa haraka haraka, nikimwona ndugu yangu mwandamizi naona kama ana dongo kwa Michael, lakini mimi sio msemaji.
Ah, ah.
Mimi sio msemaji, nimeamua tu kumsemea kwa niaba.
Maana yake tayari ushaelekeza kwamba bwana dongo liende kwa Michael.
Yaani dongo lipo kwa Michael.
Ushamwelekeza.
Mimi kama mtazamaji nimeona tu upepo unaenda kwa Michael.
Haya.
Haya bana, tuko vizuri. Mwandamizi uko vizuri, lakini mambo yanaenda.
Niko vizuri. Vijana wangu hawana shida. Hawana shida kabisa.
Au sio? Haya bwana.
Watu waadilifu kabisa.
Sasa.
Haya, tuko tunauza chai kidogo. Maisha hayataki uwe serious sana. Inabidi una relax, unavuta pumzi, unaendelea kama kawaida. Bana, michezo mingi kweli kweli mikubwa imekuwa mjadala hivi sasa ambayo inakaribia kupigwa kwenye siku za hivi karibuni. Miongoni mwa mijadala mikubwa hivi sasa ambayo inazungumzwa sana sehemu mbalimbali, si Tanzania wala Afrika peke yake bali duniani, ni African Football League kwa mwaka 2023 ndio mjadala mkubwa zaidi. Na uzinduzi kumradhi, uzinduzi utakuwa Dar es Salaam na ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Baada ya kupumzishwa kwa muda, uwanja umeboreshwa na maandalizi yote yamekamilika kwa asilimia kubwa. Kilichosalia sasa ni kushuhudia mbungi ikipigwa na itakuwa ni Ijumaa wiki hii. Nini ambacho kitatokea Benjamin Mkapa Dar es Salaam? Mimi na tutakuwa ni mashahidi tu, lakini kwa sababu si mara ya kwanza Al Ahly na Simba Sports Club wanakwenda kuminyana, tutatazama tathmini fupi na namna ambavyo wachambuzi wangu hii leo wanaupima mchezo huu kwenye mzani, wanautazama vipi na jicho lao ama macho yao ya kiufundi yanautazama kwa namna gani. Nikukumbushe tu kwamba si mara ya kwanza Al Ahly na Simba wanakutana. Nitakupitisha kwa takwimu za hivi karibuni, tukichukua michezo yao minne ya mwisho. Walikutana tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021. Al Ahly alikuwa nyumbani, Simba alipasuka kwa kichapo cha magoli 1-0. Wakati huo pia wakaja wakakutana tena tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huo huo 2021, na mchezo huo pia Al Ahly alikuwa ugenini dhidi ya Simba. Simba Sports Club alikuwa nyumbani Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Al Ahly kutoka Misri akapasuka naye kwa kichapo cha goli 1-0. Mchezo mwingine ukafuata ukapigwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2019. Huu ulikuwa ni wa nyuma kidogo. Huu bwana Al Ahly alikuja na alikuwa ugenini dhidi ya Simba Sports Club Benjamin Mkapa Dar es Salaam, akapasuka goli 1-0. Kabla ya hapo pia kulikuwa kuna mchezo mwingine ambao ulipigwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019 na ulikuwa ni wa CAF Champions League. Al Ahly alikuwa nyumbani kwao, Simba alipasuka kwa magoli 5-0. Kiufupi ni kwamba tangu Al Ahly ampasue Simba magoli 5-0 akiwa nyumbani kwao, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019. Kutoka hapo hajawahi kupata mechi nyepesi dhidi ya Simba kwa sababu michezo mingi iliyofuata hakuwa na utawala mkubwa sana na margin ya ushindi ama ushindi haukuwa wa magoli mengi. Kiufupi, tangu Simba wamefungwa 5 wamekuwa wakimkuta wanatia roki nene, na alivyokuja Benjamin Mkapa mara zote amepasuka. Sasa hivi anakuja Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa kwanza tuanza na Leonard Msikula. Al Ahly ni miongoni mwa vijeba ama magwiji wa soka barani Afrika, na kuja kwao Tanzania si habari ya Tanzania peke yake, Afrika nzima, lakini michuano yenyewe ya Africa Football League kizingatia kwa wenzetu wenyewe hawakuipa mushkili sana bara la Ulaya, lakini kwa Afrika imepokelewa kwa mikono miwili na imekuwa michuano mikubwa, inawakutanisha watu wakubwa. Lakini Simba hivi karibuni ameonekana kumdindia sana Al Ahly tangu amepasuka zile goli 5 mwaka 2019. Kutoka hapo Al Ahly akikutana na Simba anafikiria mara mbili. Tunaweza kuzibeba hizi na kwenda nazo hivi sasa kwenye current performance ya hizi timu mbili.
Yes, kwanza umeweza kuwataja Al Ahly, timu kutoka Cairo, Misri. Unaweza ukajiuliza ni kwa kiasi gani imeweza kufanikiwa kuweza kudominate soka la Afrika kwa maana kuchukua mataji hasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na pointi kubwa hasa ili uweze kuwa dominate wa bara la Afrika kuna mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni kudominate soka la ndani. Huwezi ukadominate soka la Afrika kama ndani yako ufanye vizuri.
Mna ligi za ndani.
Yani kama ligi ya ndani ufanye vizuri. Ni kitu ambacho Al Ahly kwanza anaanza kwenye ligi yao ya nyumbani ya Misri akiwa na mpinzani wake Zamalek pamoja na kina Pyramid hawa. Kwa hivyo ameweza kudominate soka kwanza la ndani, kisha ndo anakuja soka la nje la Kiafrika. Lakini pia jambo nyingine ni katika ukomavu mkubwa hasa katika engo ya kiuchumi.
Ana uchumi mzuri kwa maana na uwezo wa kuafford hizi transportations kufika kwa wakati kwenye maeneo husika, lakini pia kuwa na squad ambayo itakuwa na quality kubwa, kwa maana kuwa na usajili mkubwa. Kwa hivyo ni klabu ambayo imeweza kujiboresha ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Sasa ukiitaja klabu ya Simba baada ya kuwa na matokeo mabaya dhidi ya Al Ahly mara ya kwanza kuchukua magoli 5, unaweza ukaangalia mjongeo chanya wa Simba ambao wanaweza kupiga. Eneo la kwanza ambalo Simba walikuja wakalifanya, eneo la kwanza la msingi zaidi ni kuenda kukitanua kikosi katika kuongeza quality players. Unaweza ukajiandaa vyema nje ya uwanja, lakini ni lazima uwe na watu ambao wataweza kwenda kukupa matokeo ndani ya uwanja. Kwa hivyo Simba baada ya kuchukua magoli 5-0, utakumbuka ule ndio msimu ambao Simba wakaanza kwenda kuongeza watu positive kwenye kikosi hadi kutanua benchi pia la ufundi. Kwa hivyo hilo ni eneo jingine ambalo lilikuwa la muhimu sana. Lakini pia hao watu lazima pia wawe na watu nyuma, kwa maana management, kwa maana ya uongozi, ambao watakuwa na mipango madhubuti na sahihi katika kutekeleza kwa wakati. Angalia management ya Simba tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa, wanafanya mambo yao kwa wakati sahihi katika mashindano ya Kiafrika, umeona. Kwa hivyo ni klabu ambayo inakupa picha halisi ya kwamba football pia is a process. Hauwezi ukaamka ukapata mafanikio. Ni lazima ujifunze kutokana na makosa ambayo umeyatenda, then uyachukue kama changamoto, uyatumie kama fursa. Kwa hivyo Simba Sport Club baada ya hapo mpaka leo hii unaiona inakuwa miongoni mwa timu 8 ambazo zashiriki kwenye African Football League. Kwa hivyo katika mechi ya ufunguzi inatuonyesha kwamba ni timu mbili tofauti. Timu namba 1 ni timu Giant Africa. Umenielewa? Alafu timu namba 2 ambayo ni Simba Sport Club ni timu ambayo imeonyesha mjongeo chanya kwenda kwenye timu kubwa barani Afrika. Ndio maana unazitaja Al Ahly na Simba kuwa ni timu ambazo zina mvutano mkubwa sana, na ukitazama pressure yake ambavyo imeonyesha kwenye mechi zake za ligi ya mabingwa, kila mtu anatamani kuonyesha. Nikupe tu takwimu moja ambayo ni kubwa sana. Kwenye CAF Online TV, CAF Online TV ya CAF, mechi ambayo inaongozwa kwa kutazama barani Afrika, namba 1 ni mechi ya Simba na Al Ahly, bao 1-0 hapa akifunga Luis Miquissone, takriban viewers milioni 1 na zaidi. Ndio mechi ambayo imeongozwa kwa kutazama kwenye channel za CAF. Kwa hivyo unaona ni mechi ambayo huwa ina tension ipi ndani ya uwanja Tanzania, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa ni mechi ambayo inasubiriwa kwa kiasi kikubwa sana na inaweza ikawapa watu furaha zaidi. Yeah.
Mwandamizi Charles Abel, tulikuwa tunazungumza hapa kabla tujaja onea, na ukasema ratiba yako kwa mtu yeyote yule siku ya Ijumaa kwa watu wengine inaishia saa 7 mchana.
Naam.
Baada ya hapo ratiba yako utaidedicate Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Ndivyo.
Umenihakikishia hilo. Nini kitakupeleka Benjamin Mkapa Dar es Salaam na nini matarajio yako, si kama shabiki wa kawaida wa mpira ama mpenzi wa mpira wa miguu, lakini kama mchambuzi pia? Jicho gani unalitazama ambalo linakulazimisha sana kwamba mimi Mkapa, Benjamin Mkapa Ijumaa lazima niende?
Unajua Kennedy, mchezo kama huu unakuwa na faida nyingi sana. Watu wanatazama faida kwa Simba peke yake, lakini kuna faida nyingi sana kwa kuziorodhesha. Tumeomba kuandaa wenyeji wa fainali za AFCON 2027.
27, yes.
Matukio kama haya ndio yanaonesha utayari wa nchi kuelekea katika hiyo uandaji wa mashindano. Ni kwa namna gani setup ya event, watu, mwitikio wa mashabiki na kadhalika. Kwa sababu bado pamoja na kwamba tumeandaa, ndoto yetu kama Tanzania ni kupewa mechi mbili kubwa za AFCON ambazo automatically ni mechi ya ufunguzi na mechi ya ufungaji wa mashindano. Kwa hiyo tukio kama hili of course linakupa hiyo picha, lakini kuna wageni ambao wanakuja. Unajua kuna watu ambao mimi ni mkweli, mimi naheshimu sana watu ambao wamefanikiwa. Yaani kwenye kila sekta, hata kwenye football. Kuna watu ambao mimi nilikuwa naishia kuwatazama kwenye TV. Lakini kupitia mashindano haya au kupitia ufunguzi wa mashindano haya, maana yake nitapata fursa ya kumuona moja kwa moja. Lakini mimi kama mwanahabari, maana yake ninaweza nikapata access ya watu hadi kuwakaribia na kuwafanyia interview. Pengine maswali ambayo Watanzania wanajiuliza ninaweza nikawa mwakilishi kwenda kuuliza kupitia nafasi yangu. Lakini pia ni sehemu ya kupata maarifa mapya. Ni mashindano ambayo hayatakuwa na wageni kutoka Tanzania tu. Leo labda leo taarifa ambayo ipo ni kwamba hadi sasa hivi kuna wageni takriban 100 na 250. Marais wa vyama vya mpira wa miguu Afrika wote watakuwepo hapa Tanzania, wamepata huo mwaliko. Kuna secretariat ya CAF, kuna mabosi kutoka FIFA, maofisa wa FIFA, anakuja Infantino, anakuja Motsepe. Maana yake hawa ni watu ambao wanatoka katika nchi zingine ambazo ukiangalia level ya kimaendeleo ya kimpira na hata kiuchumi ni kubwa pengine kuliko sisi. Maana yake hawa wanaweza wakatoa mwanga na elimu ambayo ikatusaidia sisi wa Tanzania. Lakini apart from them kuna watakuja pia waandishi wenzetu. Ni sehemu ya kushare knowledge.
Kuna maeneo pia wametuacha, lazima tukubali. Kwa hiyo hizi ndio fursa za kukutana nao. Labda mimi nikwambie Kennedy, miongoni mwa waandishi kuna waandishi wanne wanakuja ambao watatu wanatoka Cameroon na mmoja anatoka Ufaransa. Wanakuja special kwa ajili ya coverage ya haya matukio. Kwa hiyo yani hao ndio ambao mimi kwa mfano mimi ninawafahamu. Kwa hiyo lakini waandishi wengi watakuja. Kwa hiyo ni fursa ambazo ni nyingi, bado kuna fursa za kiuchumi, mahoteli. Leo naambiwa hoteli karibia zote kubwa Dar es Salaam tayari zimeshakuwa booked kwa ajili ya wageni wanaokuja. Kuna hiyo misafara, yani ni vitu ambavyo vitaipa manufaa makubwa nchi, sio Simba peke yake. Yani watu wasitazame tukio hili kwa ajili ya Simba, lakini pia ni sehemu nyingine ya kulearn, kwa sababu inawezekana mwakani kuna timu yetu nyingine moja ikaongezeka. Kwa hiyo hii ni fursa kwa hizo timu zingine pia kujifunza na kupata hiyo exposure.
Michael Fidely, ukijaribu kuangalia rekodi za michezo minne ya mwisho ndo zinatazamwa zaidi pindi Simba na Yanga Simba pamoja na Al Ahly zinapokutana. Kwenye hizi rekodi za michezo minne ya mwisho, Al Ahly kashinda mara mbili, mara mbili kapasuka, na Simba kashinda mara mbili, mara mbili kapasuka, hakuna sare. Unaweza ukaurate ama ukatumia hii rate kwamba hii ngoma ni draw kwa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba Benjamin Mkapa siku inaanza upya
National Ahly wamekuwa na falsafa yao ya namna ambavyo wanazi approach hizi mechi za ugenini.
za ugenini.
Mara nyingi wamekuwa hawana ule ulazima wa kwenda kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini, especially watu ukiona mechi dhidi ya Simba, namna ambavyo walicheza mechi ambayo walipoteza 1-0 hapa. Ulikuwa unaona kabisa kwamba ni kama walikuwa wanajiamini kwamba tuna mchezo wa awamu ya pili ambao tuna uhakika wa kwenda kumaliza mchezo, na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikitokea kwa timu nyingi za Kiarabu. Wamekuwa wakiamini sana kutumia uwanja wao wa nyumbani, lakini kwa takwimu zilivyo ni kweli Simba amekuwa na performance nzuri akiwa nyumbani, si tu kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini pia kwenye michezo mingi ya ligi ya mabingwa barani Afrika amekuwa akifanya vizuri sana kwenye uwanja wa nyumbani. Sasa Al Ahly wanakuja kwenye mchezo ambao ni wa knockout, home and away unatoka. Nafikiri lengo lao la kwanza ni kuhakikisha kwamba hawafungwi goli, na kama hawafungwi basi haikuwa margin kubwa, isije kama magoli matatu manne, kidogo inaweza ikawasumbua kwenye mchezo wa pili. Wakati huo huo Simba anaingia kwenye mchezo huu akijaribu kadri inavyowezekana kuweza ku execute, kuweza kutumia nafasi, kila nafasi anayoipata kwa usahihi kwa kiwango kikubwa, na ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kumsaidia Simba kwenye mchezo huu ama kwenye knockout hii. Unapokutana na timu kama National Ahly kwenye mchezo kama huu ambao approach yao sio kushambulia sana, ni wanajilinda wasiweze kupoteza mchezo. Kama unapata fursa ya kuweza kupata nafasi, basi hizo nafasi hakikisha unazitumia ipasavyo, kwa sababu timu kama hizi hazikupi nafasi ya pili kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri, vivyo hivyo Al Ahly, kwa sababu tusisahau huu ni giant mkubwa kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo licha ya kwamba yuko away, lakini anajua namna gani mechi za away zinachezwa na lolote linaweza kutokea, kwa sababu Simba tayari amesha prove anaweza kupata matokeo mbele yake, na kweli inawezekana akapata matokeo ama ikawa kwa upande wa Al Ahly, kwa sababu quality za timu zote mbili wana hiyo quality.
Zinalingana mpaka sasa.
Mimi
Ukijaribu kuangalia kwa ufupi pengine kwa hicho ambacho kimzamalizia
nataka kumalizia kwa issue ya Michael. Hapa kuna maana mbili tofauti. Kuna Al Ahly ya hatua ya makundi na kuna Al Ahly ya knockout stage.
ya knockout games,
Ya Al Ahly mara nyingi kwenye hatua ya makundi, mechi za ugenini anaweza akacheza, anaweza kaja na approach ya kwamba okay, naweza nikafungwa ama siwezi kufunga magoli mengi.
kama wanasuasua hivi
Anapokuja kwenye swala la robo finali, nusu finali na finali, takurudisha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Akufungwa mechi yote ugenini, robo finali, nusu finali wala finali. Finali akitoa 1-1 dhidi ya Wydad Casablanca, nusu finali akimfunga Esperance de Tunis takriban kama magoli 4-0 akamfunga Esperance de Tunis. Alafu robo finali akamtoa kitu kama Sela Belouizdad, alifunga pale pale kwao. Kwa hivyo Al Ahly akiwa ugenini katika mechi za knockout stage huwa na approach tofauti.
kwao.
Kwa hivyo pia
Na hata ule msimu wa nyuma ambao Simba aliongoza kundi la Ahly, Ahly aliingia kwa kuchechemea chechemea sana, lakini akawa bingwa.
ya kundi chemea akiwa akawa bingwa, na mara nyingi Al Ahly anapoenda kuwa bingwa hawaga apotezi ugenini kwenye mechi za knockout. Kwa hivyo pia Simba ni wakati wake pia kubadilika. Sifikiri Al Ahly ambayo inakuja kwenye group stage, na pia haya ni mashindano ya kwanza. Kwa hivyo Al Ahly Atamani pia kuandika historia mpya kwenye maisha yake ya soka. Kwa hivyo ni mechi ambayo isitazame sana kwamba Al Ahly ikiwa ugenini huwa anakuja na approach za kukaba muda wote.
Mashindano Amezungumza vyema Msikula, mwandamizi, pengine nawe unaweza kuwa na hoja hapo. Simba namna ambavyo umeitazama performance yake kwenye ligi, unbeaten kwenye ligi mpaka sasa, na kocha mwenyewe Robertinho, licha ya yanayozungumzwa kwa maana ya soka, style of play, mtindo wa uchezaji, lakini ukija kwenye matokeo mpaka sasa hajapasuka mchezo hata mmoja ligi kuu ya NBC. Na ukijaribu kuangalia uwezo wa sasa wa Simba na kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, ni approach gani ama mbinu gani inaweza kuwa sahihi zaidi dhidi ya Ahly kwenye mchezo wa Super League mkondo wa kwanza, Charles?
Unajua Simba lazima tuwe wa kweli. Simba ina shida hasa katika ulinzi. Unajua mimi napata wasiwasi ninapoona Simba inaruhusu bao hivi hata na timu za madaraja ya chini katika mechi ya kirafiki, kwa sababu mechi ya kirafiki ndo zinapima ubora wako au labda zinakuandaa kuelekea katika mechi muhimu. Sasa inaonekana kama ni ugonjwa ambao umeshaanza kukosa tiba katika kikosi cha Simba. Sasa unapocheza na Ahly, of course wametoa historia, takwimu kwamba Simba amekuwa, unajua kama umeangalia hizi takwimu za mechi nne zilizopita, kila mmoja sio tu ameshinda kwake, lakini hajaruhusu bao kwake. Yaani mechi zao hao jamaa watu wa nini. Simba anashinda 1-0 mara mbili Dar es Salaam, Ahly anashinda 5-0, anashinda 1-0 Cairo. Yaani maana yake bado kuna mtego fulani ambao mimi natamani uteguliwe. Iwapo huyu anapata bao, huyu ana uwezo wa kupindua.
Kurudisha.
Yaani nataka nione hicho. Sasa ukitazama safu ya ulinzi Dare ya Simba inanipa wasiwasi kidogo, kwa sababu na hata hii mentality ya kusema kwamba timu za kaskazini zimekuwa na kawaida ya kwenda ugenini kujilinda. Mimi siamini kwamba zilikuwa yani Ahly au timu za kaskazini zinakwenda away kujilinda. Sababu historia pia inaonyesha kuna nyakati kwenye hizo hizo hatua za makundi Ahly amepata matokeo away. Kwa hiyo hii mentality inaweza ikawapumbaza Simba. Of course mimi naona ni mechi ngumu sana hasa kwa safu ya ulinzi ya Simba. Yaani mimi naamini katika hizi siku ambazo zimebaki pengine Mwalimu Robertinho angetafuta mpango maalum wa kuzuia, wa kuangalia ni kwa namna gani anazuia Ahly isipate bao. Mimi naona Simba ana uwezo wa kupata bao kwa Ahly, hata bao zaidi ya moja. Lakini ni kwa namna gani anategua mtego wa Ahly. Unajua kama umegundua eneo ambalo Ahly wamekuwa wakiliimarisha zaidi kila msimu ni eneo lao la mbele.
Yeah.
Sasa hii inakupa gani? Yaani hawa maana yake wanaangalia, wamekuwa ni timu ambayo inafanya tathmini yao wao wenyewe. Kwamba ni, yani kwamba inawezekana pamoja na kwamba walikuwa wanafunga mabao katika hizo mechi za nyuma za misimu iliyopita, maana yake wanaona kabisa kwamba bado eneo lao la mbele lilikuwa lina wagharimu. Na ukiangalia tathmini yao kama inawalipa, kwa sababu katika mechi zao tano zilizopita za hivi karibuni wamescore, yani wamefunga goli nyingi, wana wastani wa goli mbili kama sikosei. Kwa hiyo sidhani kwamba Simba wanatakiwa waingie na mentality ya kujilinda, ya kusema kwamba wao jamaa watakuja kuzuia nyumbani hivi na hivi. Simba acheze kwa nidhamu kubwa.
Na sasa hivi wameongeza chuma kingine, Modeste.
Hapo.
Antoine Modeste ya.
Yeah. Nafikiri kuna kitu kiwe clear kwamba Simba sasa hata Al Ahly mwenyewe anajua kwamba ni Simba ngumu, na unapokuwa unafahamu kwamba kuna kauli aliweza kuzungumza Pitso Mosimane kama naikumbuka, aliwahi kusema kwamba Simba inapokuwa inacheza Benjamin Mkapa inakuwa ni kama Barcelona.
Sasa hizo ndo mentality ambazo mimi nazipinga.
Subiri, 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 subiri.
Benjamin Mkapa ambayo Jwaneng Galaxy.
Yes, of course, of course, of course.
Subiri kwanza amalize alafu utamjibu hoja yake.
Yaani unachokisema
No, history. No, history is a good
Subiri kwanza amalize.
no, no, no.
teacher.
Hata Barcelona ambayo tunaizungumza bado ilikuwa inafungika, lakini ilikuwa ni Barcelona ya moto, sio?
Yeah, subiri kwanza amalize alafu utamjibu hoja yake. Malizia kwanza Mike. Yeah.
Ilikuwa inafungika. Kwa hiyo hata Simba kupoteza kwenye hiyo michezo ambayo unai highlight hapa ni kawaida kwenye football. Kauli ambayo inakuja hapa ni kwamba Al Ahly anakuja kwenye mchezo huu akiwa anaiheshimu Simba, akifahamu kwamba Simba ana hiyo quality.
Of course ataiheshimu.
Al Ahly hawezi kuja hapa akafunguka dakika 90 zote kafunguka.
Why not?
Lazima
Why not? Raja Casablanca kufunguka dakika 90.
Subiri kwanza. Utamjibu Charles, utajibu, nitakupa Charles nafasi ya kuzungumza.
subiri, subiri.
Malizia Michael.
Nakwambia hivyo kwa sababu Simba imekuwa na quality ya kufunga. Kwenye kufunga Simba haina shida. Imekuwa ikifunga kadri inavyowezekana.
Na Ahly ana quality kwenye ulinzi.
Na of course tunajua, lakini kama na quality kwenye ulinzi, Simba amewahi kumfunga mara mbili hapa hapa, amemfunga goli moja.
Ndo.
Kwa hiyo kwa mlengo huo ni kwamba Simba wana huo ubora wa kuweza kumfunga Al Ahly, na Al Ahly kwa kufahamu hilo atakuja kwa kuiheshimu Simba kwenye huo mchezo.
Kwa hiyo kwani kuheshimu timu ni kujilinda tu?
Okay, subiri kwanza sasa. Haya Charles, subiri kwanza. Michael amemaliza, subiri kwanza. Michael amemaliza. Haya Charles, hebu funguka hoja zako ulikuwa unazungumza kwa sekunde chache.
Unajua Kennedy, yani mimi narudi tena pale pale kwamba mpira, unajua historia ina nafasi yake katika mpira. Na hakuna timu ambayo iheshimu timu nyingine. Lakini kuiheshimu timu sio kukaa nyuma. Inawezekana Ahly walikuwa wanakuja Dar es Salaam Wanakaa nyuma kwa kuangalia ubora wa Simba kipindi hicho. Itazame Simba, hiyo Simba ambayo tunasema ambayo ilifanya Ahly amalize katika nafasi ya pili kwenye kundi. Simba ile mpaka inamaliza hatua ya makundi iliruhusu bao moja tu kama una kumbukumbu.
Yeah.
Na hilo bao moja lenyewe Simba ambayo iliruhusu away against Ahly Cairo. Yaani inamaliza hatua ya makundi mechi 6. Hiyo Simba ambayo Tadeo Lwanga akina iliruhusu bao moja tu. Lakini sawa, historia inaibeba Simba Dar es Salaam kama ulivyosema. Hayo matokeo ya Jwaneng Galaxy tuweke kando, yani tuweke kando matokeo ya Simba na Raja tuweke kando, au sio?
Raja.
Tuangalie sasa trend ya Simba pia kwa sasa hivi ikoje.
Kimataifa au loko?
Within 5 matches za ligi kuu, yani
Kimataifa au loko?
Hivi
loko na kimataifa, Simba kwenye mechi mbili za hatua matatu, sio unanielewa?
Kwenye kimataifa karuhusu magoli mawili matatu ya.
Yani mechi mbili umeruhusu goli 3. Hiyo ni trend nzuri kwa timu ambayo unasema unakwenda, yani kwamba leo Ahly ataogopa kusema, yani kama kwa nini kama unashikilia mentality hiyo kwamba Simba ni tishio Dar es Salaam. Kwa nini usifikirie inside the box kwamba Ahly atatembea na kile ambacho Power Dynamos kwa kifanya?
sio tu hivyo.
Okay, sawa, sawa. Sasa hapo hapo Charles.
Yaani kama Power Dynamo amekuja Dar es Salaam na akaja kumuuliza maswali Simba, Ahly anaanza wapi kuiogopa Simba Dar es Salaam?
Kwa Charles, kwa mtazamo wako pengine kwa ufupi kuliweka ni sawa.
Mimi nadhani Simba waingie na nidhamu kubwa against Ahly.
Simba wanatakiwa waangalie Ahly anakuja vipi ndo wambebe.
Yaani wasiingie kwa historia, wasiingie kwa historia kwamba sisi Dar es Salaam ni wakali. Waingie kwa nidhamu kubwa sana against Ahly kwenye mechi ya kesho kutwa.
Nitakuja kukuuliza utamstudy vipi au utakuwa umefuatilia. Msukula alikuwa na jambo. Kwa sekunde chache sana tunaenda break.
Yeah, wakati unafanya comparison ya Simba na mechi za nyumbani, lazima pia uangalie na upande wa mechi Al Ahly ugenini. Ndio maana yake nikasema kwamba ni lazima pia uweze, kama unataka kuiheshimu Al Ahly, lazima kwamba upige hesabu zako sahihi sana, kwa sababu wakati ambao utamani wewe kufunguka, of course natumaini kwamba Simba atakuwa anafunguka zaidi kwenda kushambulia. Kwa hivyo abidi pia awe na umakini zaidi wa nyuma. Kwa hivyo mimi binafsi nahitaji ni mechi ambayo kwangu binafsi ni game ambayo iko very 50-50, kwa sababu sioni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Mimi sitatembea na dhana tena ya kwa Mkapa toke mtu. Alikuja Raja akashinda goli 3-0 hapa, umenipata. Kwa hivyo hata training ya mwisho ya Simba anamfunga Wydad Casablanca 1-0 hapa kwa Mkapa. Kwa hivyo mimi naitazama ni mechi ambayo iko very tricky na sioni kwamba Al Ahly atakuja kwa kuogopa sana, yaani kwa kukandafia sana. Mimi nafikiri ni mechi ambayo pia natamani kuja kutafuta matokeo ya ushindi ili nyumbani Cairo awe flexible zaidi kama ambavyo alifanya kwenye msimu uliopita.
Ambavyo alifanya msimu uliopita. Kwa sekunde chache, sekunde 30, Michael Fidely.
Nafikiri ni mechi ambayo heshima itatawala, kwamba timu zote mbili zinaheshimiana kwa mantiki ya ubora ambao Simba ako nao, lakini pia Al Ahly ubora ambao amekuwepo nao, kwa sababu amekuwa akifanya improvement kwenye kikosi chake mara kwa mara, vivyo hivyo kwa Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo heshima itatawala kwa kiwango kikubwa, lakini pia pengine tunaweza kushuhudia kitu cha tofauti na matokeo ambayo yamezoeleka ambayo tumekuwa tukiyaona ya moja moja. Inawezekana ikawa zaidi ya pale.
Mwandamizi, tukiwa tunamaliza na kufunga sasa huu mjadala sasa. Wewe umalizie sasa hivi, usijibu hoja sasa hivi, umalizie tu unanilio. Maana ukimtazamo mnatofautiana na Michael Fidely. Michael anaamini namna nyingine, lakini anaamini namna nyingine. Lakini yote ni mpira na ndo namna ambavyo soka lilivyo. Approaches zinabadilika. Lakini Simba anakwenda kukutana na Al Ahly ambayo kwa siku za hivi karibuni, kwanza wakiwa kwao, wamethibitisha kwamba comeback zao ni za kibabe. Kwa maana ya kwamba mtaji wa Simba hapa kama atapata matokeo, kama pengine inategemewa ile ya kwamba nyumbani lazima mtu ashinde, haitakiwi mtaji wa kitotototo au pengine mtaji ule wa mchekea, kwa sababu ameprove hilo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unakumbuka kila mtu alikuwa anahesabu kwamba Al Hilal wameshinda, lakini walichokutana nacho kule kilikuwa cha namna ya tofauti. Nini Simba wafanye nyumbani na nini Simba wafanye ugenini kwa ufupi, ili kuweza kuvuka hii stage? Maana kuna michezo miwili hapa na ni knockout games hizi.
Simba mimi bado nalia na eneo la ulinzi la Simba.
Wafanye nini sasa?
Liwe imara.
Tumeshalizungumza. Kwa waimarishe. Inonga amerudi.
Waliimarisha eneo la ushindi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Kenny.
Inonga amerudi.
Swala sio kushinda nyingi. Yaani unaweza ukashinda hata 4 bila. Lakini kama safu yako ya ulinzi inavuja ukaenda kule ukafungwa 6.
Fika ukapasuka 6.
Sio unanielewa? Juzi tumeona mfano tu mmoja wapo, ndugu zetu Altasola. Walikuwa na dominant display against Zamalek Azam Complex.
Zamalek, yeah.
Wamepata goli 2 clear, wanakwenda Cairo wakatangulia wao hadi half time. What happened kipindi cha pili?
Na hadi wakatoka.
4. Sio unaelewa 4.
Wakaondoshwa.
Kwa hiyo mimi naamini Simba anaweza hata kashinda goli 1 bila. Yaani Simba anaweza akamtoa Al Ahly hata kwa goli 1 bila. Kama safu ya ulinzi kisha kuwa imara.
Kila kitu kimeisha.
Naamini Simba anaweza. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa sasa hivi Simba naomba yani safu yao ya ulinzi waimarishe vizuri sana.
Kwa hiyo amalishe safu ya ulinzi. Haya, neno la Charles Abel hilo kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly, anachotamani kukiona ni Simba wakiimarisha eneo la ulinzi. Tuliona Enoch Inonga Baka alipata majeraha, amerejea hivi sasa, pasina shaka tutamshuhudia, lakini kuna tetesi pia zinagusia gusia kwamba Aishi Salum Manula amerejea, amecheza, sijui nini kitabadilika, hatujui, hatuwezi kumpangia mwalimu, lakini kuna hizo zinazungumzwa, amecheza mechi dhidi ya Dar City dakika 40 hajapoa, sasa sijui unamwona sema sizunguke.
Kaka usizunguke. Yaani usizunguke. Kwa nature ya mpira wetu Aishi anadaka mechi na Al Ahly. Yaani kitendo cha kudaka juzi. Mimi nakwambia, yani unajua, yani kuna vitu viko wazi. Yaani unajua, yani havihitaji maswali mengi.
Si ndio hilo eneo la ulinzi ulikuwa unalizungumza kwamba waimarishe
Yaani kile kitendo cha Aishi kudaka ile mechi ya juzi.
Dar City
Kwa sababu wenyewe kocha wa makipa wa Simba amekiri kwamba ametrain na Aishi siku ngapi?
siku 4.
Yaani ndani ya siku 4 makipa ambao walikuwepo wote wameambiwa anyi pumzikeni, adake Aishi mechi ya leo. Maana yake tayari hiyo. Anaandaliwa huyo.
Kwa kaka, mimi nimelisema tu umesema nisizunguke, ninyoke moja kwa moja.
Nasemaje? Yaani Simba wako tayari wafungwe na Aishi golini. Yaani pamoja na kutokuwa fiti kwake, yani kwamba hata kama ndo hayuko fiti, atadaka Aishi.
Haya, ngoja tusubiri. Haya bana. Charles Abel anasema kwa mtazamo wake eneo la ulinzi kwa upande wa Simba likiimarishwa zaidi itakuwa ni silaha kubwa ya kumwadhibu Al Ahly na pengine kufanikiwa kuvuka kwenye hatua ambayo wanayo hivi sasa, na kwa mtazamo wake anadhani Aishi Salum Manula huenda. Mimi ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel pamoja na Michael Fidely, pasina kumsahau Leonard Musikula. Twende break, tutarejea, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, Michael Fidelis pamoja na Leonard Musikula. Kubwa zaidi hapa tunaangazia dira ilivyo ya michezo yote mikubwa ambayo itakujia kupitia kisimbuzi cha Azam siku chache zijazo. Tumetoka kutazama mjadala wa Africa Super League ama Africa Football League kwa mwaka 2023, miongoni mwa michuano mikubwa kweli kweli kwa ngazi ya vilabu. Kabla ya hii Champions League ya CAF ndio ilikuwa michuano mikubwa kweli kweli kwa ngazi ya club, lakini kwa ujio wa hii basi na shaka ukijaribu kuangalia zile praise, zawadi wanazopata na vitu vingine kama hivyo, uwekezaji uliofanyika, nadhani ndio michuano mikubwa zaidi kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Haya, baada ya hapo tutazame ligi kuu ya NBC, na hapa bana nikwambie tu kwamba ligi kuu ya NBC round ya 6 wiki hii itaendelea kwa michezo 7 kupigwa katika maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini tutashuhudia pia dabi ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Mbali na hapo kutakuwa kuna mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera, ambapo pia Tanzania Prisons watakuwa mzigoni dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo mwingine mikubwa, Namungo watamenyana na Singida Big Stars, wakati Ihefu wakimenyana na Coastal Union. Tabora United watamenyana na watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, yani KMC, wakati Geita Gold watamenyana na vijana kutoka makao makuu ya Tanzania kwa maana ya Dodoma Jiji, huku Mashujaa wakimenyana na Simba, mechi ambayo imesogezwa mbele kutokana na ratiba ambayo Simba wanayo hivi sasa. Tuanze kuwatazama wazee wa dabi, Dar es Salaam dabi. Hii mechi haijawahi kuwa rahisi na ni mechi ambayo siku hizi imepachikwa jina kwamba ni mechi ambazo mechi za Prince Dube, yani wafungaji ambao Sopu, mechi ambazo kidogo zinakuwa na mambo ambayo yasiyotarajiwa, lakini mwisho wa siku tunakumbuka mara ya mwisho upinzani ulikuwa mkali kweli kweli.
Sopu.
Azam FC walitangulia kwa magoli mawili, baadaye ngoma ikaisha suluhu. Na Faisal Salum ndo alikuwaga mkali wa hizi kazi pamoja na Fiston Kalala Mayele. Wote kwa sasa hawapo kwa upande wa Yanga. Pengine tuanze kulitazama hilo kuelekea dabi hiyo. Leonard Musikula, si mchezo mdogo, si mchezo mwepesi. Kwangu mimi naweza nikasema ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo Simba, Yanga pamoja na Azam wanapokutana hawa watatu inakuwa ni mziki kiukweli. Ukijaribu kuangalia hizi ni mechi za ligi kuu ya NBC ambazo hawa wamba ama hivi vyuma vimewahi kukutana. Ya kwanza juu kama ambavyo unaona pale, Young Africans alifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-2, lakini pia kabla ya hapo ngoma ilimalizika kwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Azam FC dhidi ya wananchi Yanga. Kabla ya hapo Young Africans alishinda goli 2-1, lakini kabla ya hapo nyuma yake Young Africans akiwa nyumbani alishinda 2-0 dhidi ya Azam, lakini pia kabla ya hapo ngoma nyingine Azam FC akiwa nyumbani, akiwa ugenini alimpasua Young Africans goli 1-0. Kifupi unaweza kusema hawa jamaa mechi yao haijawahi kuwa rahisi kwa takwimu hizo. Kiufundi Ama kitaalamu. Sasa hivi Azam amepumua, Yanga amepumua. Hawako kwenye tournament yoyote, wanatazama kutoka kwenye kimataifa. Sasa hizi baadhi wako wamechaguliwa, wametulia. Kwa tetesi nilizozisikia, hawajacheza wote mechi nyingi za kirafiki. Kwa Azam sijasikia sana, lakini kwa Yanga hawajacheza mechi nyingi za kirafiki kama ilivyokuwa hapo awali. Na ngoma inayofuata ni hiyo Mbungi, Azam dhidi ya Yanga. Nini mtazamo wako kwenye game hii?
Yanga kwa nyumbani. Aprili mwaka 2000 ilikuwa ni 21 kama kumbukumbu ziko sawa. Ndio mechi ya mwisho Yanga kufungwa akiwa nyumbani kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Tangu hapo mpaka hivi sasa Yanga hajapoteza mchezo wote wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League akiwa nyumbani.
Dhidi ya
Nazungumzia Yanga ligi.
ligi au dhidi ya Azam. Alifungwa na Simba 2-2 msimu uliopita.
Simba alikuwa nyumbani.
Simba alikuwa away.
Simba ndio alikuwa nyumbani, Yanga alikuwa ugenini.
No, Simba alikuwa away.
Basi kumbukumbu zangu kama
Vile Simba na Yanga, Simba alikuwa away.
Simba alikuwa away.
Okay.
Vuta kumbukumbu yako vizuri.
sawa, kama ni hivyo sawa, ila kwa kumbukumbu zangu nafikiri ni mechi basi ya muda mrefu tangu Yanga kupoteza akiwa nyumbani actually. Kwa hivyo ni mechi ambayo mimi binafsi naitaja kama itakuwa ni mechi kubwa sana, na mambo ambayo yanachagiza mechi hiyo kuwa ni ngumu ni kutokana na maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza tunasema ni squad, kwa maana vikosi vya timu hizi mbili zimejawa na wachezaji ambao wana quality, uwezo ambao haupishani sana ndani ya uwanja. Lakini pia kwenye eneo la benchi la ufundi ambako maelekezo yanatoka, kumeonekana pia kuna mafanikio makubwa ambayo kila bench wanaweza kwenda kuyatumia. Lakini kwa this time Yanga watakuwa na Nabi, watakuwa na kocha Gamondi mpya, lakini pia hata Azam FC wana kocha mwingine mpya. Kwa hivyo kwenye benchi la ufundi kuna makocha ambao hawajawahi kukutana na kupeana test. Pengine ni kumbukumbu ya mechi ya Ngao ya Jamii ambapo Yanga waliibuka na ushindi kwa magoli 2-0. Kwa hivyo ni mechi ambayo unaweza kuitaja ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Azam hajawahi kwenda kinyonge kwenye game dhidi ya Yanga. Amekuwa naamini kwamba anaweza wakapishana wakapata matokeo ya ushindi. Lakini mimi binafsi nahitaja kuwa ni mechi ambayo inaweza kuwa ni kama turning point kwa Azam FC kwa msimu huu, lakini pia kurudi kwenye wakati mzuri kwa upande wa Yanga. Kwa nini nimesema hivyo? Ikiwa Azam ataweza kuchukua alama tatu mbele ya Yanga, itaweza kwenda kumuongezea nafasi kubwa kubaki kwa nafasi za juu zaidi, lakini pia inaweza kwenda kumpa tough zaidi, yani kwa maana kumsogeza na kuamini kwamba anaweza kucompete.
Kileleni.
Na mimi nimesema siku zote, kama unataka kuchukua taji la ligi ya Tanzania, kama una uhakika kuchukua alama tatu dhidi ya mid table teams, kwa maana timu ambazo zipo daraja la kati na za chini, alafu kaanza kuwafunga magiant kama Simba na Yanga, una nafasi kubwa zaidi ya kufanyaje, ya kuwa bingwa. Kwa hivyo Azam FC msimu huu ameonyesha hiyo jitihada kuweza kuchukua alama tatu. Kumbuka akifanya hivyo dhidi ya Coastal Union mchezo uliopita kwenye raundi ya 5. Kwa hivyo akiwafunga pia Yanga inamuongezea zaidi yeye utimilifu wa kwenda kuchukua taji. Lakini pia eneo jingine ni namna ambavyo Yanga inaweza kawa ni nyakati kurudi katika nyakati nzuri, sababu hakuwa na matokeo mazuri zaidi hasa alivyofungwa na EF, licha kwamba alifunga Geita Gold. Kwa hivyo akiwafunga Azam pia inamuongezea yeye credit na kuweza kujiwekea katika wakati mzuri wa kwenda kuchukua alama tatu zingine katika michezo mingine ijayo. Yeah.
Mbali na bato zingine ambazo zinatazamwa, huyu Sopu na Diarra. Haya bana. Mbali na bato zingine ambazo zinatazamwa, Michael Fidely, miongoni mwa bato kubwa ambazo zimekuwa zikifuatiliwa sana ni namna ambavyo kuna baadhi ya wachezaji hizi mechi zimekuwa ni kama za kwao. Abdul Suleiman Sopu, Fiston Kalala Mayele, Feisal Salum Feitoto Abdalla. Ukijaribu kuangalia kwa upande wa Yanga wote wawili sasa hivi hawapo. Kwa upande wa Azam wote wapo ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwenye mechi hizi. Prince Dube aliwapa ushindi kwenye mechi moja, yupo leo, amini hivi karibuni yupo. Lakini ukijaribu kuangazia pia Abdul Suleiman Sopu pia yupo. Nini kimebadilika? Nini tutarajie kutokana na changes hizo? Lakini pia ubora umeongezeka na kupungua kwenye baadhi ya maeneo kwa timu zote mbili. Ukijaribu kuangazia maeneo muhimu kwenye upande wa Yanga ambayo yalikuwepo huko nyuma, eneo kama Yao Kouassi na eneo anacheza Max Nzengeli yameboreka kwa kiasi kikubwa, huwezi kulikataa hilo. Kwa kuna baadhi ya maeneo yamepungua, kwa baadhi ya sehemu yameongezeka, na kwa wengine yamepungua na mengine yameongezeka. Hii inafanya game hii kuwa ya namna gani?
Game ni ya ushindani mkubwa kutokana na ubora wa wachezaji wa pande zote mbili. Umezungumzia baadhi ya maeneo ambayo yameongezeka, umezungumzia mfano ya Okwasi.
Yao Kouassi amekuja kuongeza kitu, lakini pia hata watangulizi wake ambao walikuwepo, kina Juma Shaban, bado walikuwa wameonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo ni quality ile ile imeendelea kuwepo. Wametoa quality, wameingiza quality, kwa sababu hata Juma Shabani alikuwa amecheza vizuri sana kwenye msimu wake uliopita.
Ule wa nyuma alimaliza na assist 5.
Kwa hiyo wametoa mchezaji mwenye ubora mkubwa, wameingiza mchezaji mwingine mwenye ubora mkubwa. Vivyo hivyo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, Pacome Zouzoua ameongezeka pale, Max Nzengeli pia anaweza kucheza pale. Yaani kuna quality imeongezeka kwa upande wa Yanga. Vivyo hivyo kwa Azam, kina Sheikh Sidibe tumeona wameongezeka na wamekuwa na mchango kwenye timu. Kuna fullback
Unazungumzia Sheikh Sidibe, lakini Faisali
Faisal kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo Azam, Yanga zote zimeongeza wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunategemea itakuwa ya ushindani mkubwa kutokana na sifa na aina ya mechi ambazo wamekuwa wakicheza huko nyuma. Sio timu ambazo zinaogopana. Yaani Azam haijawahi kuiogopa Yanga. Kwa hiyo wanafunguka na Yanga wanafunguka kwa aina ya football ambayo tumeiona. Lakini ni mechi ambayo imekuwa ikishuhudia zaidi ya goli moja kwa mara kadhaa. Kwa hiyo tunaweza kutegemea ni goli ambayo ni mechi ambayo inaweza ikawa na magoli mengi kuanzia pengine mawili, matatu, kama ambavyo tumeshuhudia kwenye mechi mbili za mwisho ambapo magoli manne yalifungwa akafungwa magoli matano.
Mwandamizi Charles Abel. Azam mara nyingi wamekuwa wakitangulia lakini wanashindwa kulinda kile ambacho wanakuwa nacho, then from there Yanga wana take over. Kile ambacho kiliwaangusha kwenye michezo iliyopita wamekiimarisha kwa kiasi gani, na unawaona wakiweza kutawala tena dhidi ya wananchi kwa maana ya walau kutangulia kwenye 90?
Unajua kipimo cha kuimarika kwao ni mchezo dhidi ya Yanga hao hao. Kwa sababu sio mara moja tumeona ya Azam anacheza na Yanga na anafanya makosa ambayo umeyazungumza. Na baada ya hapo anapocheza mechi zingine harudii makosa hayo. Lakini anapocheza tena na Yanga unaona changamoto ile ile inafanya nini? Inajirudia. Kwa hiyo nadhani kipimo cha Azam kama hizo mechi nne zilizopita amelearn na amefanyia kazi, ni mchezo huu ambao unakuja, ambao naamini ni mtihani mkubwa sana na ni mtego mkubwa sana kwa Azam.
Kwa mfano mimi ukiniuliza wamelena au hawajalena, ukiacha mechi kadhaa ambazo ziliwapa ugumu walizotoa sare dhidi ya Dodoma Jiji na zingine, kuna maeneo ambayo yaliondoka na watu kwenye mechi kama utakumbuka. Mlinda mlango yule baada ya hapa mambo yalikuwa magumu kwa sababu baada ya hapa nadhani hatukumuona tena. Alipewa nafasi kidogo, baada ya hapo ikawa changamoto.
No, ukiangalia katika hii trendi, ukifuatilia kwa mfano kama hizo mechi nne ambazo zimepita Yanga na Azam, nadhani kuna mechi ambazo nyingi Azam wamekuwa wanaingia na golikipa tofauti tofauti tofauti.
Najaribu kuangalia hivyo na hizo changes ambazo alizifanya.
Rudi katika mechi ya mwisho ya msimu uliopita ya kombe la FA, kombe la FA finali. Itazame mchezo alidaka Abdullah, mchezo amekuja kwenye ngao, anakuja kudaka Foba.
Foba
Kwa hiyo unaona yani pamoja na kwamba unajua inaonekana changamoto sio watu. Changamoto ni mentality ya timu nzima. Wanakuwa na nidhamu gani wanapocheza na Yanga, wanakuwa wamejiandaje kwa, yani wamekuwa wamestadi vipi Yanga. Kwa hiyo nadhani bado tunarudi pale pale kwamba Azam, huu ni mchezo ambao unatupima kiwango chao cha ukomavu na kiwango chao cha namna ambavyo wamejifunza kupitia yale matokeo ya mechi hizo ambazo zimepita. Kwa sababu ukiangalia Leonard amezungumza kwamba tangu 2021, maana yake kwa timu kama Azam kucheza hizo mechi nyingi mfululizo bila kupata ushindi dhidi ya Yanga, inaonekana kabisa kwamba tayari kuna gepu la ukubwa limeshatengenezwa, ambalo gepu hilo linaacha hali nzuri ya kujiamini kwa Yanga kuelekea katika mchezo huu, lakini wakati huo linawapa pressure kubwa Azam, kwa maana kwamba wanaingia na hesabu ya pointi 3, lakini wanaingia kwa pressure ya kuhakikisha wafungwi na Yanga.
21.
Na naamini kwamba haya matokeo yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa Azam kupoteza, kwa sababu hata game ambazo unaona kabisa Azam anaingia na yani anaingia akionekana kuwa bora, anajikuta anafanya makosa ambayo yanaigharimu timu japo anacheza vizuri. Kwa hiyo nadhani wana mtihani mkubwa sana kuelekea mechi hii.
Msikula, najaribu kuangalia Yanga ya msimu uliopita, wafungaji wakubwa na watu waliokuwa wanaonekana kwenye matukio muhimu pindi hasa timu inapokuwa na uhitaji, ukiachana na Fiston Mayele, Profesa Salum sasa hivi hayupo, Fiston Mayele hayupo, wamepungua kwenye kikosi cha Yanga. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye namba za assist pamoja na magoli, hawa watu walichangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mafanikio ambayo Yanga waliyapata msimu uliopita. Lakini Yanga ya msimu huu ukiniuliza mimi nitasema imekuwa bora zaidi kuliko ya msimu uliopita kwa sababu yeyote anafunga.
Nikisema hivyo na nikamaliza kwa kusema Azam FC pengine msimu huu ana mechi ngumu zaidi dhidi ya Yanga hii ya sasa ambayo anakwenda kucheza, pengine kuliko misimu miwili mitatu nyuma iliyopita. Niko sahihi?
Ya uko sahihi, na swali lako lanipa nafasi kutaja eneo mojawapo ambalo lina utofauti kati ya Profesa Nasreddine Nabi, kocha wa zamani wa Yanga ambaye sasa hivi yuko Rabat Morocco, pamoja na Gamondi kwenye eneo la finishing.
Gamondi.
Makocha wawili wana tofauti. Nabi alikuwa na mpango ambao unaenda kuwalenga watu fulani wawe wamaliziaji. Kwa maana umwangalie Fiston Mayele. Ndio maana uliona zaidi cross zikipigwa nyingi, atafutwa Mayele, watu wanaingia kwenye box atafutwa Mayele. Kwa ule ulikuwa ni mpango wa Nabi kuona kwamba sina option zingine za watu wengine kumaliza. Kwa nini? Angalia pembeni kwa sana kina nani? Ducapel Moloko, maybe Kisinda. Wote hawa sio wazuri kwenye ending product, kwa maana wanaweza kuingia ndani ya box wakashindwa kufunga, wanapata nafasi nyingi wanashindwa kufunga. Kwa hivyo ni heri mumpelekee mipira mtu ambaye anaweza akafanyaje akafunga. Kwa hivyo Nabi alitengeneza mpango wa timu kutokea nyuma ambao tena kumlenga mtu mmoja kufanya finishing. Lakini sasa Miguel Gamondi anaikuta Yanga ambayo haina yule mtu ambaye alikuwa anamalizia. Anafanya solution. Solution ni ipi? Kwamba anatengeneza watu ambao wataweza kufunga kwa namna yoyote. Yani kwa maana gani? Ana mtu ambaye mmoja kumalizia. Angalia, anakuja na mpango kuwa na viungo watano, wawili wakiwa ni holding ama defensive, alafu watatu wanakuwa ni viungo washambuliaji ambao kwenye ending point nao wako vizuri, kwa maana Pacome, Zeki pamoja na Max Nzengeli. Alafu pia anaongezeka Mzize ambaye anaweza kuwin zile second ball, anaweza kufanya interception na kukimbia kwenye box na kwenda kumalizia. Kwa hivyo Gamondi yeye ana mpango sambamba na Nabi, kwa maana kumtafuta mtu mmoja afunge. Unavyosema kwamba inawezekana hii ikawa ni Yanga ngumu zaidi kwa upande wa Azam, kwa sababu mtego wa Gamondi wewe kama mpinzani haujui nani ambaye anabidi akamalizie, sababu magoli mengi ya Yanga yanafungwa na third man runner, yani mtu watatu ambaye anatoka kwenye mikimbio, sio yule ambaye ana mpira ama sio yule ambaye anaonekana kupewa mpira. Kwa hivyo ni mtego ambao Gamondi amekuwa akifanikiwa zaidi kuadhibu timu pinzani. Na utakukumbusha kwenye mechi ya magoli 2-0 dhidi ya Azam Ngao ya Jamii, angalia goli ambalo lilifunga Clement Mzize. Ndio maana nimekwambia Clement Mzize ni miongoni mwa mastriker wachache sana ambao wanaweza wakaanticipate, wakafanya interception, wakablock mali, afu kaenda kuingia kwenye box. Angalia kwenye goli lake la pili alilofunga Azam. Yeye ndiye ambaye alipoka ule mpira kutoka kwenye miguu ya viungo wakabaji wa Azam, alafu anaingia kwenye 18 anaenda kufunga. Lakini pia angalia goli la Stephane Aziz Ki kama kiungo mshambuliaji. Angalia utulivu kwenye miguu yake, composure ambayo yupo nayo, uwezo wa kupunguza wawili watatu, atafuta yengo anafunga. Kwa hiyo ndio Yanga ambayo msimu huu Gamondi ameamua kuitumia. Yanga ambayo hujui anafunga nani wakati gani. Ndio kitu ambacho Azam atakuwa nacho kigumu sana kwenda kukabili Yanga sasa hivi. Yeah.
Yanga sasa hivi. Haya bana, hiyo ni kikubwa ambacho tulikuwa tunakitazama hii leo kuelekea mchezo kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ni wa ligi kuu ya NBC. Bali na hapo kuna michezo mingine kadhaa ambayo ni mikubwa, na hapa tuangalie kwa ufupi tu michezo mingine mikubwa ambayo imepigwa kunako ligi kuu ya NBC iliyopita, lakini pia dira inavyotupa na kile ambacho inatuonyesha kuelekea kwenye michezo kadhaa ambayo itapigwa hivi karibuni. Kwa kwanza tuanze kwa kutazama mchezo mwingine, na hapa tunatazama mchezo kati ya Mtibwa Sugar ambao wao watamenyana na Kagera Sugar, na hii itakuwa ni miongoni mwa michezo migumu kweli kweli. Lakini je, kwenye mechi ambazo wamekutana ilikuwaje? Head to head kati ya Mtibwa Sugar na Kagera Sugar ilikuwa ni kama ifuatavyo. Walikutana pia Juni 6 mwaka 2022, Mtibwa Sugar alishinda goli 3. Kabla ya hapo pia Kagera akiwa nyumbani ilikuwa Novemba 28 akashinda goli 1-0, lakini pia Aprili 3 Mtibwa Sugar alifanikiwa kuondoka na Kagera Sugar alifanikiwa kuondoka na alama moja baada ya sare ya goli 1-1. Wakati Oktoba 22 Kagera Sugar akiwa nyumbani alishinda goli 1-0. Kifupi kijaribu kutazama Kagera kwenye hii dabi ya sukari, yeye ni kama anakuwa favorite mwandamizi hii dabi ya sukari na kuelekea kwenye mchezo dhidi yao hawa jamani, wao kwa wao. Kagera kwa siku za hivi karibuni hajawa na performance kubwa sana ya juu, amekuwa na performance ya kawaida, ila Mtibwa kanusurika nusurika sana kwenye tundu la sindano, amekosekana kosekana sana. Hii itakuwa game ya aina gani?
Unajua mechi hii itaamuliwa zaidi na wachezaji. Yani uwezo binafsi, kwa sababu ukiangalia walimu wa hizi timu zote mbili aina yao ya ufundishaji ni kama haitofautiani sana.
Uwezo binafsi.
Ni walimu ambao wanapenda mchezaji aoneshe kile ambacho alichonacho ndani ya uwanja. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo naona inawagharimu Mtibwa katika mwanzo wa ligi msimu huu ni inexperience. Wana kundi kubwa la wachezaji ambao wanaonekana wana talent, wana kitu kichwani, Wanajua, yani wanaonekana wanaweza kufanya kitu, lakini mwisho wa siku wanakifanya kwa ukubwa gani? Hapo ndipo ambapo Mtibwa imekuwa ikianguka. Sasa ni timu ambayo ina wachezaji wanaohitaji angalau kucheza hata mechi 10 za kiushindani ili kuondoa lile joto, kwa sababu wachezaji wenye umri mdogo kama hao ambao unaingiza wengi kwenye kikosi wanakuwa wanahitajigi, yani sio wote wataweza
Kuclick.
yani kuweza kuhimili ile joto la ligi. Sasa kwa Mtibwa ndo kitu ambacho naona wamekutana nacho, lakini wanakutana Kagera, lakini sasa wanakutana na Kagera ambayo pamoja na kwamba ina kundi kubwa la wachezaji wenye experience katika kikosi chao, lakini imekuwa haina mwenendo mzuri katika ligi. Yani bado Kagera ile inajitafuta, sio Kagera ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo ukiangalia ni kama ni timu ambazo zinaingia zinakutana katika mazingira ambayo yanafanana kuanzia kisaikolojia, mentally, hawa wana pressure ya kutopata matokeo, hawa bado hawajapata ile joto la ligi. Lakini walimu wao ni walimu ambao siku zote wamekuwa wanaamini katika wachezaji wao na wanawapa uhuru wachezaji wao kufanya kitu ambacho wanakiweza ndani ya uwanja. Kwa hiyo naamini timu ambayo wachezaji wake wataingia na right mentality kuelekea katika mchezo huu, nadhani inaweza kupata ushindi, na ndio maana sioni kama kutakuwa na majini kubwa ya ushindi. Yani kama kuna timu itashinda, sidhani kama itazidi mabao mawili. Yani sio mechi ambayo itakuwa na mabao mengi.
Au sio?
Na pengine Mtibwa licha ya kwamba wamekuwa na majina ya vijana wengi kina Ladack Chasambi, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa kwenye top performance ndani ya Mtibwa, amekuwa mchango mkubwa sana kwenye timu licha ya kwamba hawajapata ushindi wowote msimu huu katika michezo mitano ambayo wamecheza, ikiwa Kagera wao wamepata ushindi kwenye mechi moja, utakumbuka mechi na Kagera na Geita Gold. Kwa hiyo nadharia hii kwamba Kagera wanaamini kwamba wanaweza kupata ushindi mbele ya Mtibwa ambao kwa takriban misimu mitatu wamekuwa wakipata matokeo, lakini Mtibwa ikumbukwe mara ya mwisho mechi ya mkondo wa pili ligi kuu msimu uliopita amepata matokeo mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo pengine naye ana hiyo hali ya kujiamini licha ya kwamba wachezaji wake ni wachanga, na ukiangalia kwenye takwimu Mtibwa imekuwa na wastani mzuri wa kufunga bao pengine karibu katika kila mchezo. Wamefunga
Goli mawili waliowafunga Simba dakika 2 tu.
walifunga magoli mawili mbele ya Simba, walifunga kwenye mechi na Dodoma Jiji bila shaka, Hamisi aliweza kufunga bao.
Yeah.
Kwa hiyo wana wastani wa kufunga kwenye kila mechi kwenye hizo mechi tano, lakini ukija kuangalia kwa Kagera, mechi zao nyingi hawajafunga, yani wana wastani mdogo sana wa kufunga. Kwa hiyo unaangalia unaweza kuona kwamba kumbe safu ya ushambuliaji ya Kagera bado haijachanganywa ukilinganisha na safu ya ushambuliaji ya Mtibwa Sugar. Pengine sasa kwa sababu ni mchezo wa dabi, wachezaji wanaweza wakauamua kwa kiwango kikubwa kama ambavyo amesema mwandamizi.
Ngoja kwanza.
Yes.
Nimekumbuka kitu. Yaani ukiangalia Mtibwa trend yao ndio ninapokuambia kwamba experience inawahukumu. Tazama mchezo dhidi ya Simba.
Yeah.
Walitanguliwa goli 2, wakamanage kusawazisha goli 2. Kwa timu ambayo ina experience, na ndio maana hasa hapa mimi nanyosha kidole kwa wachezaji ambao kidogo wana experience katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Kwa timu ambayo yani of course senior player katika muda kama ule.
Wakina Mateo wapo pale wana uzoefu zoefu.
Kwanza jamani, tumeshasawazisha. Hawa ni Simba. We have to respect them. Tupunguze uwezekano wa Simba kupata mabao, kitu cha kwanza. Sio, unanielewa? Iko kitu baada ya kupata goli 2, unaona sasa Mtibwa kama wamewazoea Simba wakaifungua timu. Tazama mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Similar situation ile ile, yani mazingira yale yale against Simba. Unatangulia goli 2 away. Opponent yuko nyuma. Kitu cha kwanza tujilinde kwa. Yani huu ushindi tuliopata unatutosha. Lakini angalia nidhamu ya Mtibwa ilipopotea. Prison anarudi mpaka anapata mabao matatu. Tazama tena mchezo dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inakosa experience. Yaani unajua kuna experience wakati mwingine sio hahitaji, yani kuna vitu ambavyo ndani ya uwanja mnahitaji kufundishwa na mwalimu. Yaani mwalimu anaweza akafundisha kwamba jamani tunajilinda, lakini kwa sababu nyinyi mnaona ni kawaida, mnaona tumewamudu.
Wakwetu hao. Tunao au sio? Haya, dabi nyingine ni dabi ya majeshi. Tanzania Prisons watamenyana na JKT Tanzania. Bana baba naniliu anaona baada ya kupigwa pigwa biti mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Tanzania Prisons.
Nani wewe?
Kwa sababu Tanzania Prisons walianza vibaya lakini naona angalau sasa hivi wana ahueni na wanakwenda kumenyana na JKT.
Minziro
JKT ambao wampanda ligi msimu huu wakaanza kwanza na Kiminyo kumpa kibano Namungo wakiwa ugenini. Baada ya hapo wameenda kawaida kawaida, lakini pia hawajaja kikawaida ama si timu ya kuichukulia poa.
Wameshinda na Mashujaa
Yeah, wameshinda na Mashujaa miongoni mwa timu dume.
Lakini walichukua chuma tano.
Walichukua chuma tano dhidi ya Yanga.
ya Yanga.
wakafungwa na KMC tena,
Akafungwa na KMC.
Wakafungwa na KMC. Hii dabi ya majeshi Tanzania Prisons ambao wamejitafuta sasa hivi kama wameanza kuclick na JKT Tanzania. Kwenye mzani wewe ukiipanga kwenye makaratasi unaitazama vipi?
Pengine umewataja Tanzania Prison, pengine mimi nimeweza kuangalia kwamba hawajawa na matokeo mabaya sana kwa maana ya kiuchezaji, licha ya kwamba scoreboard inaweza ikawa tofauti, lakini ukiangalia mchezo wao wa kwanza waliweza kuwapa jasho kubwa kwelikweli Singida Big Stars. Utakumbuka pale Liti, yani Singida ilitamani mpira uishe, walipelekwa pumzi za moto mpaka bango likaingia ndani ya uwanja kama utakumbuka lile. Lakini bango limeingia kusaidia jinsi ambavyo waliweza kuwashambulia.
bango limeingia kusaidia.
Lakini baada ya hapo wakaenda kucheza na Azam FC wakafunga magoli 3-1. Lakini pia haikuwa mechi mbaya pia kwao. Lakini pia baada ya hapo wakaenda kucheza na Tabora United pale wakaenda kucheza, lakini moja kwa moja yeah, of course.
Na Prison wamenusurika pia msimu uliopita kushuka.
Lakini msimu huu ni Prison ambayo imeona shida ni ile, ngoja kwamba kitu kimoja Kenneth. Shida ni kwamba hizi timu hazifanyi refreshment ya kikosi. Yaani wanachukua mchezaji kutoka huku huku wanarudisha pale pale. Ndio maana ukiangalia msimu unaokuja timu itaendelea ku struggle vile vile kwa sababu yani hakuna, yani tunasema kwamba system yetu ina
Vile vile. Yaani short mid table team hazisajili, zinabadilishana wachezaji.
zinabadilishana wachezaji. Sasa shida yake ni nini? Yaani negative impact ni ipi? Kwamba sisi ni Tanzania Prison na kwamba eneo la ushambuliaji, si ndio? Basi tumtafute mtu aje aongezeke. Atafuta mtu ambaye alipotoka hata magoli 6 7 alikuwa afiki. Yaani hii nimetaja tu mfano.
Msimu mzima na goli 3.
Kwa hivyo ni timu ambazo unaweza ukalaumu makocha ambao wanaenda kufundisha, lakini vitendea kazi, je, ubora wao bado umebaki? Kwa mfano ukiangalia kikosi cha Tanzania Prison, kina Edwin Barua, si ndio? Kina Jeremia, si ndio? Kina nani, Zabuna Mayombya.
Zabona.
Umemtaja Jeremia, umenikumbusha consistency bwana.
Ya kozi
Jeremia ashaikuwa na hat-trick, nikasema jamaa labda atakuwa ataleta ushindani.
awaga na tabia ya kufunga hat-trick mapema tu afu anamaliza.
Anazima.
Sasa shida ya inapokuja hizi timu ni ule mwendelezo wa kupata matokeo chanya, lakini pia uendelezo wa kuwa na performance ambayo itakuwa na umuhimu kwenye kikosi. Kwa hivyo mimi kwangu Tanzania Prison dhidi ya JKT, mimi binafsi nitaipa nafasi Tanzania Prison ukilinganisha na JKT ambayo bado sijaona kwamba inaweza ika licha kwamba imeanza vizuri msimu, lakini bado kuna kosekana mambo ambayo ya msingi kwenye kikosi ukilinganisha na Tanzania Prison ambayo imeweza kuamka baada ya kupata ushindi mbele ya Mtibwa. Yeah.
Haya, Kashinde Michael Fidely. Najaribu kuiangalia game ya Namungo na Singida Big Stars. Ni game dume.
Yeah, ni dume kwa maana ya ubora wa wachezaji. Singida ni miongoni mwa timu ambazo ukianza kuangalia kwa majina unaweza kutishika kweli kweli. Lakini kwa maana ya performance uwanjani, matokeo yamekuwa sio upande wao kwenye mechi za ligi kuu. Amezungumza hapa Leonard, alianza kufanya vibaya, alishindwa kupata ushindi nyumbani mbele ya Tanzania Prisons. Mechi zimekuwa hazikai vizuri, amepoteza mbele ya Simba nyumbani. Lakini pia wastani wake wa kufunga umekuwa sio mzuri sana, na lakini kwa mantiki ya wachezaji ambao yuko nao, ana majina makubwa: Francis Kazadi, Tom Ulimwengu, Thomas,
Shakei.
ameongezeka Elvis Rupia ambaye kimsingi anaonekana ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, ana ule uchu na matamanio ya kufunga zaidi. Ni mechi ambayo mwalimu Cedric Kaze, mwalimu mkubwa ambaye msimu uliopita alikuwa ni finalist wa CAF Confederation Cup, atakuwa akijaribu kufanya kila liwezekanalo ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo ambao anakutana na timu ambao ina majina makubwa na performance wise hajawa kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo tunategemea utakuwa ni mchezo mzuri ambao yoyote anaweza kushinda.
Haya, tukiwa tunamaliza, Charles Abel mwandamizi. Imesalia miezi miwili, ukitoa hizi siku chache za mwezi ambazo zimesalia hizi ni chache sana kuelekea kwenye kuianza safari ya AFCON kwa mara nyingine baada ya kushiriki 2019 Tanzania imeingia tena kwa mara nyingine, lakini kabla ya kuelekea kwenye AFCON hiyo wanapata mchezo wa kirafiki, wanacheza dhidi ya Sudan kule Saudi Arabia.
Ngoma inamalizika kwa sare ya goli 1-1. Kiufundi na kitaalamu, pengine hasa kwenye kabumbu, nini faida ya benchi la ufundi kupata mchezo kama huo na kwa wachezaji, na ikiwa tumesalia ama tumebakiza miezi miwili kuelekea kwenye kuanza kwa AFCON?
Kwanza kuwaweka tayari wachezaji kiakili, kwamba unajua kama ukiangalia kuna sura mpya nyingi zimeongezwa kwenye kikosi, maana yake kutengeneza ile hali ya ushindani kwa waliopo, kwamba kazi ya kufuzu timu mlishaifanya, lakini tunapokwenda hakuna mtu ambaye nafasi yake iko wazi. Lakini kitu kingine ni kwamba kulipa nafasi benchi la ufundi kuona ni kwa namna gani wanaweza wakatanua kikosi chao, kwa maana ya kuwapa nafasi sura mpya, lakini maeneo gani ambayo wanahitaji kuyaimarisha zaidi kuelekea katika mashindano ya AFCON. Kumbuka tuna miezi mitatu na sidhani kama tutapata mchezo mwingine mkubwa, kwa sababu mwezi wa 11 kuna michezo miwili mikubwa ya kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Niger pamoja na Morocco. Maanake mwezi wa 12 ni mwezi ambao hata ukipata mechi ya kirafiki inakuwa ni mechi ambayo hautocheza kwa uzito ule, kwa sababu ya kulinda wachezaji ambao wasipate majeruhi. Kwa hiyo nadhani ni katika maeneo hayo, ingawa pia imetoa exposure kwa wachezaji kuanza kupata lile kufeel lile joto la kucheza away.
Cheza wewe, au sio? Haya bana, jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi hapa masuala ya kabumbu, nilikuwa na Charles Abel mwandamizi, lakini pia Michael Fidely pamoja na Leonard Musikula. Kuna takwimu zile zinatuambia kwamba sasa hivi Dar es Salaam kila kijana minimum kima cha chini milioni 5. Kwa hapa pana kama milioni 20 hivi. Kwa hapa sasa hivi ninapotoka nachukua 10,000, 10,000, 10,000.
Milioni 10 za kwako, milioni zako
Mimi
Unawaua.
zinatoka kwako, alafu sisi wengine
10,000.
Yaani
tunachanga.
Acha bana.
unawaua ukichukua.